Haya bana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend mtandaoni ni the way ambavyo Harmonize kupitia wimbo wake ambavyo ameweza kumkosha mwigizaji mkubwa duniani na si mwingine ni Lupita Nyong'o. Sasa kabla sijaweza kwenda mbali, nataka nikusogeze na Lupita Nyong'o ni nani kwanza tumfahamu. In case you don't know, Lupita Nyong'o ni mwanadada ambaye ana mafanikio makubwa kwenye upande wa acting au film industry, kutokana kwamba amezaliwa nchini Kenya, lakini amepata mafanikio yake makubwa kupitia katika nchi za wenzetu kwa maana ya Marekani. In case you don't know, Lupita Amondi Nyong'o alizaliwa tarehe 1 Machi mwaka 1983 na amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Mexico na kwenye jiji la Mexico pia tarehe 1 Machi mwaka 1983 mpaka this time around ana umri wa miaka 39. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baba yake ambaye anafahamika kama Peter Anyang' Nyong'o ni mwanasiasa mkongwe wa nchini Kenya na amewahi kuwa kwa sasa ni gavana wa Kisumu. In case you don't know, baba yake Lupita Nyong'o ndiye gavana wa Kisumu this time around, na Kisumu ni moja kati ya zile kaunti 47 za 254 Kenya. Yeye baba yake Lupita Nyong'o ndiye gavana wa kaunti ya Kisumu, na in case you don't know, baba yake alizaliwa tarehe 10 Oktoba mwaka 1975. Ni moja kati ya wanasiasa ambao wana mafanikio makubwa kwa nchini Kenya. Sasa Lupita Nyong'o, kabla sijakusogeza na issue ambayo ameifanya kuhusiana na wimbo wa Harmonize, ni kwamba ana mafanikio makubwa za told you before, na anazo tuzo nyingi ambazo amewahi kupokea akiwa kwenye kiwanda cha movie. Hizi ni baadhi ya tuzo ambazo Lupita Nyong'o amewahi kuzipokea, afu baadaye nitaweza ni kusogeze na mambo mengine ndio ambavyo wameweza kuhappen. Kama umejisaulisha ni kwamba Lupita Nyong'o amewahi kuchukua tuzo moja ya AACTA International Award, lakini tuzo za Academic Award anayo moja, tuzo za African American Film Critics Association anazo tuzo mbili. Amewahi kuwa nominated kwenye tuzo za Africa Movie Academy Award, akushinda tuzo hiyo, lakini pia amewahi kushinda tuzo mbili za Alliance of Women Film Journalists. Amewahi kushinda tuzo moja ya American Black Film Festival. Amewahi kushinda tuzo mbili za Austin Film Critics Association. Amewahi kuwa nominated katika tuzo za Australian Film Critics Association na kushinda. Amewahi kushinda tuzo moja ya BET. Amewahi kushinda tuzo tatu za Black Reel Award. Amewahi kushinda tuzo moja ya Boston Society of Film Critics. Amewahi kuwa nominated mara mbili kwenye tuzo za British Academy Film Award, lakini hakuwahi kushinda. Amewahi kushinda tuzo za Broadway.com Audience Choice Award. Amewahi kushinda tuzo mbili za Chicago Film Critics Association. Amewahi kushinda tuzo moja ya Critics Choice Movie Award, lakini amewahi kushinda tuzo moja ya Dallas Fort Worth Film Critics Association. Amewahi kushinda tuzo moja ya Daytime Emmy Award. Amewahi kuwa nominated mara tatu kwenye tuzo za Detroit Film Critics Society, lakini hakuwahi kushinda. Amewahi kuwa nominated mara mbili kwenye tuzo za Dorian Award, hakuwahi kushinda. Amewahi kuwa nominated mara moja kwenye tuzo za Drama League Award, hakuwahi kushinda. Amewahi kushinda tuzo moja ya Dublin Film Critics Circle. Amewahi kuwa nominated mara mbili kwenye Empire Award, hakuwahi kushinda, lakini amewahi kushinda tuzo moja ya Fangoria Chainsaw Award. Amewahi kushinda tuzo mbili za Florida Film Critics Circle. Amewahi kushinda tuzo mbili za Georgia Film Critics Association. Amewahi kuwa nominated kwenye Golden Globe Award, hakuwahi kushinda. Gotham Award amewahi kuwa nominated mara moja. Amewahi kushinda tuzo moja ya Hampton International Film Festival. Amewahi kushinda tuzo moja ya Hollywood Critics Association. Amewahi kushinda Hollywood Film Award tuzo moja. Amewahi kushinda Houston Film Critics Society tuzo moja. Amewahi kushinda tuzo moja ya Independent Spirit Award. Amewahi kushinda tuzo ya IndieWire Critics Poll tuzo mbili. Amewahi kuwa nominated kwenye International Cine Society amewahi kuwa nominated mara tatu lakini hakuwahi kushinda. Amewahi kuwa nominated mara mbili kwenye tuzo za International Online Film Critics Poll. Amewahi kushinda tuzo mbili za Los Angeles Film Critics Association. Amewahi kushinda tuzo moja ya London Film Critics Circle. Amewahi kushinda tuzo moja ya Maui Film Festival tuzo moja. Amewahi kuwa nominated mara tano kwenye tuzo za MTV Movie and TV Award. Amewahi kushinda tuzo nne kwenye NAACP Image Award. Amewahi kuwa nominated mara moja kwenye tuzo za National Film Award UK, lakini pia hakuwahi kushinda. Amewahi kushinda tuzo moja ya National Society of the Film Critics tuzo moja. Amewahi kushinda tuzo mbili za New York Film Critics Circle tuzo mbili.
Amewahi kushinda tuzo mbili za New York Film Critics Online, tuzo mbili. Amewahi kuwa nominated kwenye tuzo za Nickelodeon Kids Choice Awards, hakuwahi kushinda. Amewahi kuwa nominated kwenye tuzo za NME Award, hakuwahi kushinda. Amewahi kuwa nominated kwenye tuzo za Obie Award, amewahi kushinda tuzo moja. Online Film Critics Society ameshinda tuzo mbili. Outer Critics Circle Award amewahi kuwa nominated mara moja. Palm Springs International Film amewahi kushinda tuzo moja. People's Choice Award hakuwahi kushinda, amewahi kuwa nominated mara mbili. Lakini Primetime Emmy Award amewahi kushirikishwa mara moja na kuwahi kushinda. Amewahi kuchukua tuzo ya San Diego Film Critics Society tuzo moja. Amewahi kuchukua tuzo moja ya San Francisco Bay Area Film Critics. Amewahi kuchukua tuzo ya lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu kwamba mwanadada Lupita Nyong'o amewahi kushinda tuzo moja ya Women Film Critics Circle, amewahi kushinda tuzo tatu za Washington DC Area Film Critics Association tuzo tatu, Village Voice Film Poll tuzo moja, lakini Vancouver Film Critics Circle tuzo mbili, Toronto Film Critics Association tuzo mbili, na jumla ana tuzo 67 kabatini, huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 115. Sasa ni kwamba mwanadada Lupita Nyong'o amekuwa surprised au ameweza kuutumia wimbo wa Harmonize kwenye siku ya birthday yake. As we all know, ni kwamba siku ya jana ambayo ni siku ya tarehe 1, as I told you before kwamba Lupita alizaliwa tarehe 1 March, ni kwamba siku ya jana alikuwa akienjoy birthday yake. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amepost kipande cha video ambacho kinamuonyesha akiwa anaenjoy birthday party yake, na huku akiutumia wimbo wa msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na si mwingine ni mtu mzima Rajabu Abdul Kaal, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo alipewa na wazazi kama Harmonize. Sasa ameweza kushare kipande hicho cha video ambacho kinamuonyesha akiimba wimbo huo, na si wimbo mwingine, ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Happy Birthday. Ni wimbo ambao umetoka miaka 4 iliyopita ambao Harmonize aliwachia akiwa chini ya record label WCB Wasafi. Una zaidi ya watazamaji milioni 35 katika mtandao wa YouTube, una likes 128,000 na ulipandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3 na comments zaidi ya 6,200 zimeudondokea wimbo huo wa Harmonize ambao unafahamika kama Happy Birthday. Kwa hiyo hii ni bless kubwa kwenda kwa mtu mzima Jeshi, kutokana kwamba star mkubwa wa dunia ambaye anazo tuzo nyingi as kama ambavyo nilikuelezea hapo before, kuonekana akiwa anaucheza wimbo wa msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Hii ni neema kubwa, lakini inabidi ufahamu kwamba mama yake Lupita Nyong'o ni wa Mexico, kwa hiyo amechanganya damu ya Mexico pamoja na Kenya, na baba yake as I told you before kwamba ni mwanasiasa wa nchini Kenya. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you. Nashukuru kwa kile kitu ambacho mmekuwa mkitushow, na sisi tuna appreciate kwa kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Kinatufanya tuendelee kujifeel more energetic and motivated, na tunaendelea kuletea kile kitu ambacho nastahili. Na sign out. Boom shaka.